Kama ambavyo unakumbuka, Jumapili ya Julai 12 kulikuwa na mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports huko mkoani Kigoma, katika eneo maarufu la Kibirizi. Kumekuwa na utani wa aina yake na mashabiki wa timu hizo wamekuwa na tamaduni ya kunyoana vipara na kulishwa vyakula aina mbalimbali kwa timu inayofungwa. Kwa mashabiki wa Yanga, wao wamewakuta mazito safari hii. Undani wa taarifa hiyo na Jacob Ruvilo.
Fatuma Chikawe, mambo unaweza kusema ni bambam kwa mashabiki wa Simba Sports Club na hoi kwa mashabiki wa Yanga. Hivi ndivyo wanazi wa Yanga walivyoteseka hii leo katika viunga vya Kibirizi. Lakini nikukumbushe kidogo hapo juzi kabla ya mechi ya jana, namna tambo zilivyokuwa kabla ya dhahama ya jana ya magoli 4-1.
Watu wa Simba, ndio, iweni na amani kwamba kesho lazima tushinde.
Na mimi namuomba kocha kama ananisikiliza, goalkeeper awe Shikaro, namba 2 Juma Abduli, 11 yule yule aliyewaua.
Simba ni wataalamu kisoka ndani ya nchi hii.
Hakika maneno ya Simba yamegeuka ukweli na sasa utekelezaji wa utamaduni wao ukaanzia hapa. Simba wanasema hii ni harusi kuioa Yanga. Wamepakwa poda na wanaingizwa ukumbini kwa nyimbo. Wakati huo huo, wakina dada wa Simba wanaandaa chakula cha mwali wao Yanga, bila kusahau vijembe.
Molsoni tukaziba masikio, lakini jana yani wamemtoa mwenyewe, uso umekaa kama wa mbuzi.
Angalia huku mzee.
Wakiwa wanyonge na sura za aibu, mmoja mmoja anasimulia kipigo hicho cha fedheha.
Anakuja kubadilisha timu, tulishafunga goli 3. Kwa hiyo tusaidie kitu.
Tunawapongeza ndugu zetu, tutaendelea mwakani tunawafunga.
Yaani kwa kweli sina hata la kusema kaka.
Sisi walivyosema dirisha kubwa watafanya usajili wa kufunga. Yale maneno hayo waliongea usajili wao, wasi maneno tu ya kuongea na kuna vyombo vya habari, wakamilishe usajili. Yaani hata shoot hata moja kama forward, kama striker, shoot hata moja. Ile inatia uchungu na Yanga, inatia uchungu.
Viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na wafadhili wa timu hizi wamepata picha ya hali inavyokuwa kwa mashabiki wao mara baada ya dakika 90. Ushabiki huu si mchezo bwana, yataka moyo. Tukutane katika mtanange mwingine panapo majaliwa. Jacob Ezekiel Ruvilo, Azam Sports, Kibirizi, Kigoma.
Katika yote mimi nimependa tu ya dada yule anamwambia angalia huku mzee, alafu akampa busu hivi. Mambo burudani, mambo buli buli, ndo utani wa jadi huo Simba na Yanga. Kuna watu pia wakati mwingine husamehe hata kula wakikumbukia kile ambacho kimewakuta timu yao ikipoteza.